Dar es Salaam Young Africans wamekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Uongozi ulikuwa upi?
Uongozi
TFF ilikuwa ipi? Mtendaji wa bodi ya ligi ilikuwa ipi? Yanga anachukua ubingwa, Karia ndio rais kwenye nchi hii.
sahihi.
Yanga wanachukua ubingwa, ndugu yangu Almas Kasongo ndio mtendaji wa bodi ya ligi katika nchi hii. Shida iliyokuwepo, waandishi wa habari, mnafika mahala mnaukosea mpira. Ukweli lazima niseme, mkikasirika kasirikeni, kwa sababu leo hii mnajua mtu sio wa mpira, mnatumia vibaya uhuru wa habari, mnakwenda kuwapelekea watu wanadhalilisha viongozi wa TFF, wanawatukana viongozi wa bodi ya ligi, hali ya kuwa mnajua watu ambao mnakwenda kuwapa maiki hawana maadili bora waliolelewa na wazazi wao.
Sisi ndio
Leo ndio mainfluencer wa Yanga wengi hawana maadili, hawajalelewa katika maadili bora na wazazi wao. Leo hii namna ambavyo kuna mtu mmoja juzi mlikuwa mnamhoji, acheni mike, mmeniuliza msizime. Kumbe ukweli unakuguseni, mnazima mike, eh? Ndio leo mtoto mdogo anakwenda kumwambia viongozi wa TFF hawana akili, wao wanachukua ubingwa, kiongozi nani kwenye nchi hii?
maiki ziko on hizo Kisugu.
Leo mtu amekuja kwenye mpira miaka miwili ana mnampelekea mike kwa sababu uhuru wa habari, anadhalilisha watu. Maana yake anaonekana mtu huyu amekosa kupata malezi bora kutoka kwa wazee wake. Tuzungumze ukweli, lazima tufike mahala tuwaheshimu wazee hawa. Mpira huu Simba na Yanga zilivyoletwa si kwa sababu ya kuwaleta watu kuwagombanisha, zimeletwa kwa ajili ya watu kuwakutanisha, kukaa pamoja, kuzungumza, kufanyaje na kuenjoy. Simba na Yanga ni tunu la taifa hili.
Kisugu unaonekana kama unafoka.
Nazungumza uliofanyika si kitu sahihi.
Nikajua unatufokea.
Leo huwezi kwenda kumdhalilisha mzee Mguto, unakwenda kumdhalilisha Almas Kasongo. Maana yake wewe huna maadili, huko ulikotokea ulishindwa kufundishwa maadili mema na wazazi wako. Asanteni, niwashukuru sana waandishi wa habari.
Kisugu.
Na yake anaonekana mtu huyu amekosa kupata malezi bora kutoka kwa wazee wake. Tuzungumze ukweli, lazima tufike mahala tuwaheshimu wazee hawa. Mpira huu Simba na Yanga zilivyoletwa si kwa sababu ya kuwaleta watu kuwagombanisha, zimeletwa kwa ajili ya watu kuwakutanisha, kukaa pamoja, kuzungumza, kufanyaje na kuenjoy. Simba na Yanga ni tunu la taifa hili.
Kisugu unaonekana kama unafoka.
Nazungumza uliofanyika si kitu sahihi.
Nikajua unatufokea.
Leo huwezi kwenda kumdhalilisha mzee Mguto, unakwenda kumdhalilisha Almas Kasongo. Maana yake wewe huna maadili, huko ulikotokea ulishindwa kufundishwa maadili mema na wazazi wako. Asanteni, niwashukuru sana waandishi wa habari.
Kisugu.
Na fresh fire moto mambo mukide mambo danga che. Mwana finali wa kafu nipo mzee wa mipasi mingi mingi mipasi milioni.
Mbona medali mapema?
Na enjoy medali mapema tayari. Yaani medali zetu Simba Sports tayari zishatengenezwa. Bado kuvaa tu. Tena kafu sasa hivi amenifurahisha mpaka mashabiki medali zetu zipo kudadadeki.
Nilikuwa namsikia Wesi wa Wesi wanasema yeye hata akilala nyumbani asipocheza fainali
Bro, kwanza ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Simba Siala kuingia fainali ya shirikisho. Ilikuwa kidogo tu. Robo, robo, nusu wa mwingi. Hatukuingia nusu, tumenyoka moja kwa moja mpaka fainali. Hiyo ndio Simba ya ubaya bwela. Awali yote mimi bwana namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwingi wa rehema, nikiwa kama mwana fainali wa shirikisho 25 24.
Bana, leo kulikuwa kuna kipute kikali sana hapa Isamuhyo Stadium. JKT walikuwa wanataka kuleta shida leo.
Kwanza wale wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana technical bench, nashukuru sana wachezaji wangu, viongozi wangu kwa ujumla. JKT slogan yao ni urekebishwaji wa tabia. Kwa hiyo urekebishaji wa tabia unapokutana nao lazima kidogo uende kwa discipline. Na nawashukuru leo wameonyesha ule mpira ambao mimi naupenda. Hawajalalala, hawajajichelewesha. Tumeenjoy wana Simba, ndio mpira tunaotaka, ndio target ni kupata alama tatu. Tumepata alama tatu, na kingine kilichotuleta hapa sisi Meja Isamuhyo kuja kuifuata ile keki ya watani walioisusa, walioiacha. Hivyo mimi siondoki mpaka tupe keki ile ya watani.
Na keki waliisusa hapa.
Walisusa watani wakakimbia hapa. Kwa hiyo mimi kilichonileta leo hapa, pamoja kwamba tumewafunga goli moja, na hilo sisi goli moja ndo zetu ndo lilotupeleka mpaka shirikisho. Ndo zetu kupiga moja, ukuta aliko ukitulia vizuri, mengine yanafuatia. Tumepata alama tatu. Hapa siondoki mpaka ile keki ya jamaa zetu hapa, nasikia ipo ndani. Hivyo nataka nimtafute CEO wao wawe JKT, urekebishwaji wa tabia.
Bwana wewe.
Keki iko wapi ile? Naitaka keki ya watani niondoke nayo.
Ilikuwa ya nini ile? Unbeaten au nini?
Kitu kama hivi sijui iko vipi, sema rangi kidogo itakuwa kama siwezi kuibeba rangi yao, ndo hapo shida.
Rangi midwa, rangi miyeyusho.
Rangi ile rangi yao nasikia ilikuwa imetengenezwa vizuri, nimeambiwa na sio wao, imo ndani. Sio wao JKT, anasema keki bado ipo, wamehifadhi siku yote, inatakiwa aje wenyewe waichukue. Mimi nimeifuata kwa niaba ya watani. Ikifika wakati unajua watani lazima nao vitu vingine lazima ushughulike navyo kaka.
Sawa. Bana, leo watu wengi wanazungumzia sana kiwango cha Mutale. Umemwonaje leo?
SGR. SGR haijawahi kufeli hata mara moja. Sana sana labda unaweza kusikia labda umeme umekatika mara moja ndo. Afu kirudi umeme kama kawaida.
Kwa ile umeme ulikuwa full mzigo.
Bwawa la Mwalimu Nyerere liko vizuri. Tumefarijika wana Simba, tumefurahi. JKT leo kilichowabeba nao vile nafikiri ni bahati. Tumekosa magoli mengi sana na hii Simba Sports tunakosa sana magoli mengi sana. Tunakosa goli nyingi sana kwa kweli, kama mimi mzee wa mipasi milioni, lakini najua ndio football jinsi ilivyo bro.
Wanasema JKT wakiwa uwanja wao nyumbani wanakuwa watu hatari sana.
Ndio maana yake ukitaka kujua kwamba JKT wanakuwa hatari, ulize timu yako ilivyokuja hapa ikawaje.
Timu ya nani?
Timu ya nani tena?
Timu yako wewe iulize ilivyokuja hapa ikawaje, walitoka na nini?
Mimi timu zangu si zote.
Basi hizo hizo zote ziulize zilivyokuja hapa Meja Isamuhyo ilikuwaje? Maana hapa vyumbani kote kuna mataa, hapo penye tena mataa. Usiku hapa uruhusiwi hata kurusha sindano wala njiwa wala barangulu.
Au vijiti.
Chochote pila tu linapigwa. Na sasa ukiwa na kocha mwenye ready wale ya juu kama Guardiola mwembamba Fadlu Davids, ndio haya maisha yanaendelea bro.
Luamba Ngoma amehakikishia kwamba Simba Sports Club wanapata pointi 3 muhimu. Sasa hivi mnaanza kumwaza Pamba. Unaionaje hiyo mechi?
Awali yote mechi unajua ziko back to back. Tumetoka tarehe 2, tumetoka kwanza South Africa, tumepiga, tumeingia finali. Zanzibar, South Africa, South Africa tumerudi zetu KMC uwanja wetu wa nyumbani, tumepiga tarehe 2, leo tarehe 5, tunapiga tarehe 8 tena na Pamba. Tunapiga tena na Pamba pale KMC uwanja wetu wa nyumbani ambao tumechagua wenyewe. Na nasikia tena target ni alama 3. Wenye nyumba nasikia wanataka kukimbia hadi uwanja wao kwa ajili ya mnyama anavyofanya yao.
Sikia anawapeleka visiwani.
Wanataka kutupeleka Tabora, lakini mimi naomba kama vipi watu wache hapa tucheze hapa hapa tarehe 11, kwa sababu tarehe 17 tuna jambo moja kubwa sana barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Tunataka tupeperushe bendera, na kama unavyojua tena goli milioni 20, mara ukisikia mama unaweza kusikia goli mara milioni 30, yote inawezekana. Kwa hiyo watu wache kidogo, tunakwenda kwenye mashindano ambayo yanaeleweka barani Afrika, ambayo hata sisi Simba Sports miaka yote tunafikiria sana mashindano kama haya.
Bana, la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao leo wamekuja hapa Isamuhyo Stadium.
Kwanza nashukuru sana mashabiki wa Simba Sports kwa hicho walichokionyesha, mshikamano wao, mapenzi yao kwa timu yetu. Hichi ndio kitu kinachotakiwa. Technical bench kwa ujumla, viongozi wangu pamoja na mwekezaji wetu, slogan yetu aliyotuachia wazee wetu ya nguvu moja endelee pale pale. Sisi wengine tupo katika shughuli zetu za ubaya ubwela.
Bwana, kila la heri.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebe mzigo.